Yes, karibu katika chaneli yako pendwa kabisa ya Singo Tech. Sasa leo naenda kukuonyesha kitu kinaitwa akili bandia ama artificial intelligence. Akili bandia hii ni nadharia na ni ukuzaji tu wa mifumo ya kompyuta ambayo inaweza kufanya kazi ambazo kwa kawaida zinafanyika kwa akili ya binadamu. Kwa mfano, utambuzi wa kuona, utambuzi wa usemi, kufanya maamuzi na tafsiri ya lugha mbalimbali. Sasa AI ama artificial intelligence, akili bandia, zinafanya kazi nyingi sana sana tena sana. Inategemea wewe utaiambia hii akili bandia ikufanyia kitu gani. Sasa leo naenda kukuonyesha ni jinsi gani ya kuwa na akaunti ya akili bandia. Zipo akaunti nyingi sana za AI, lakini leo nitakuonyesha kitu kinaitwa ChatGPT. So utafungua browser yako, katika sehemu ya kutafuta ama sehemu ya search utaandika ChatGPT sign up. Okay? Alafu utafungua hii linki, utaifuata hii linki. Umeona kama tayari una account itakwambia uta login kama tayari una account, lakini kama huna account uta sign up. Okay? So nataka nikuelekeze jinsi gani ya kusign up ama kufungua account ya ChatGPT. Ila usisahau, kabla haujafika hapa inatakiwa uwe tayari una account ya Google. Unaweza kuwa na account ya Google, I mean email address ya Google ama whatever ambayo utakayoipenda wewe, lakini preferred zaidi, watu wengi tunatumia zaidi Google. Kwa na mimi pia nimesema tutumie Google ama Gmail account. Okay? So utaenda kwenye sign up. Hapa utaandika email address yako. Mimi email address yangu ni hii hapa. Hii hapa inaitwa kibunyofu2023@gmail.com. Okay. Kibunyofu 2023@gmail.com. Kibunyofu, sawa, 2023@gmail.com. Click to continue. Hapa utaweka password ambayo unahitaji. Sasa katika kuweka password mara nyingine ni challenge. Kuna watu ambao huwa wanasahau password. Lakini njia nzuri ya kukumbuka password, usiweke password as usual ambayo sisi tumezoea. Weka kitu kinaitwa passphrase. Passphrase inatofautiana kidogo na password, kwa maana yenyewe inakuwa ni refu, alafu inatumia tu maneno ya kawaida ambayo umeyazoea. Sawa sawa. Kwa mfano unaweza ukatumia mama anakula, baba anakula na maneno mengine ambayo unayafahamu wewe ama pia unayapenda, lakini unaongeza na zile special character na namba kidogo. Kwa hiyo unaweza ukatumia style hiyo ya kutengeneza passphrase ama password ya account yako. Hapa mimi natumia kwangu ambayo naifahamu mimi, hii hapa. Sawa, siwezi kukuonyesha, nita continue. Okay, kuna kitu kinachosema save password. Naweza nikasave hii password ili baadaye katika tutorial inayokuja ni kuonyesha madhara ya kusave password katika browser. Kwa maana hacker akifanikiwa kupata access katika kompyuta yako, anaweza pia akaona zile password ambazo umesave za mitandao mbalimbali, ikiwemo zile transaction za online unazozifanya. Hebu leo acha tu save, alafu next time nitakuonyesha katika tutorial inayofuata. Yes, this device only. Oh, this device only. Okay. So hapa anasema verify your email, kwa maana tayari email ishatumwa katika akaunti yangu ya kibunyofu2023@gmail.com. Sasa nitaingia katika akaunti yangu hapa. Okay. Subiri nione Gmail. Okay, hii hapa anasema open AI verify your email address. Utakliki hapa. Hapa utaweka information zako, kwa mfano kuna first name, First name inaitwa Kibunyufu. Kibunyufu, Kibunyufu, Kibunyufu. Ah, mbona jina gumu sana jina langu. Kibunyufu, Kibunyufu. Okay. Last name Mazoea. Kibunyufu Mazoea. Okay, date of birth. Yes. Okay. So click to continue. Hapa utaweka namba yako ya simu ambayo unaitumia. Mimi nitaweka hii hapa. So baada ya kuwa tayari ushaweka namba ya simu, utapata ile link ya kusend password, I mean verification code to your mobile. Baadaye sasa utaona kuna kitu kama hiki wanasema protecting your account kwa kustart puzzle hapa chini for the security reason. Okay, hapa anakwambia use the arrow to rotate the animal to face in the direction of the hand. Kwa hiyo utamchukua huyu nani ngedere sijui. Yes, hivi ni sawa, sure. Submit. Takuletea tena hapa, unaangalia mkono umeelekea wapi. Tukipeleka huku, yes, hii ni sawa. Mkono umeelekea huku. Tukasubmit hapa. So baada ya kupata notification katika simu yako, utaandika ile verification code ambayo imetumwa kule, ambayo ni 712922. Baada ya kuwa tayari umeingia katika akaunti yako, utaona kitu kama hiki. Itakuja box hapa ikikwambia kwamba this is a free research preview. Utasoma hayo maelezo, baadaye uta click next, utasoma tena maelezo how we collect data. Ni muhimu sana kusoma maelezo kwa maana kama kuna terms and condition utakuwa umezifahamu pia. Kwa uta click next, pia hapa uta click done. Wow, kwa maana tayari akaunti yako ya ChatGPT ama AI ama akili bandia ipo active. Sasa kutoka hapa utauliza chochote unachotaka hii akili bandia ikufanyie. Kwa mfano, kwa wewe mwanafunzi ambaye unafanya programming, unaweza ukawa umepata mushkeli ama tatizo katika kurun kodi zako, kurun program yako. Sasa ukipata tatizo unaweza ukaulizia, ukaja huku ukauliza kwa ChatGPT. Sasa hii akili bandia itakupatia solution. Kwa mfano, labda mimi nataka kujua nini maana ya semantic error. Semantic error ni nini? Kwa utaweka hapo, umeona hii akili bandia inakuambia semantic error ni nini. Okay, kama ambavyo unaona, baadaye inafanya kusummarize. Sawa sawa, eh? Unaweza ukasema tuichukue tena hii, tuseme examples. Unaona kitu kinachofanyika, hii ni semantic error. Okay, huo ni mfano mmoja wapo katika programming, lakini kuna logical error, kuna runtime error. Kwa chochote ambacho unataka kuuliza kwa ChatGPT, atakufafanulia na atakupa mfano kama ambavyo mimi nimeonyesha. Sasa kwa mfano kwa watu ambao wanafunzi ambao wanafanya cyber security ama network security, kuna terminology anaweza akaiona kule. Let's say kwa mfano ni ransomware attack. Hii ni nini? Tumuulize huyu. Okay, hii hapa anatuelewesha sasa hii ni nini, anatupa points hapo chini, lakini baadaye atatuandikia summary ya kile ambacho amekifafanua kutoka hapo juu. Kwa for your time unaweza ukaitumia hii hapa.
Is a type of malicious cyber attack where the attacker encrypts files or locks a user out of their own system na bla bla nyingi sana hapo. Sawa sawa, eh? Okay, mfano mwingine labda kwenye labda tuende kwenye network. Kwenye network labda tumwambie kuna kitu kinaitwa OSPF configuration. Kwa hiyo mwanafunzi ambao unafanya networking, hebu tumuulize huyu jamaa huyu akili bandia, OSPF configurations, si ndivyo? Hebu tumuulize, mi sijui. Sasa nataka jamaa tuambie kwa mfano wao, unaona kitu kinachofanyika hapo, anatuelewesha, anatupa na mfano kama ambavyo pia unaona hapo. Ushaona eh? Okay, hiyo kwa upande wa network anaweza kutujibia. Sasa kwa wewe mwanafunzi ambao unasoma mathematics, hebu iulize tu swali lolote hii AI itakujibu. Kwa mfano tuchukue hii hapa kama ni mfano wa maswali ya set. Hebu tuiulize hapa kama hii hapa itatuambia nini? Umeona jibu lake. Sasa kwa wewe mwanafunzi, kwa wewe ambaye uko, nimesema upo unafanya kazi, kwa wewe ambaye unafanya project yako yoyote ile, unaweza kuuliza swali lolote lile, sawa sawa. Kwa mfano labda hebu tuulize kitu kimoja, labda tuseme au tu swali tu la kijamii la kawaida, how to cook ugali, how to cook ugali. Inaweza ikawa anajua yeye akili bandia. Jamaa anatupa hapa ingredients zile pale, instructions anatugea jinsi gani ya kupika ugali, vikombe viwili vya nini, unga wa sembe, sio tunasema sembe, si ndio eh? Lakini kuna vikombe vinne vya maji. Kwa sijui amejuaje, I don't know, anajua mwenyewe. Lakini kwa kifupi, akili bandia inafanya vitu vingi sana tena sana. Kwa hiyo mimi nimekupa hii platform na hii ni mifano michache ambayo nimekupa. Sasa kwa muda wako wewe na kwa career yako wewe na kwa nafasi yako ambayo wewe upo, unaweza ukaiuliza akili bandia vitu vingi zaidi na yenyewe ikakufafanulia sawa sawa, eh? Ehe. Kwa sasa leo hii nimekuletea rafiki yako mpya katika maisha yako ya elimu na maisha yako ya kufanya kazi, maisha yako ya kuwa manager sehemu fulani. Unaweza ukauliza kitu ikakujibu. Okay, so sasa hivi ukiingia kwa Google ukasearch, inaweza ikachukua muda mrefu zaidi kukupa kile kitu ambacho unakihitaji moja kwa moja, lakini ukitumia hii akili bandia inaweza ikakuletea jibu la hapo kwa hapo. Cha msingi zaidi, usiache kufuatilia video zinazokuja katika chaneli yetu hii pendwa, kwa maana tunajifunza, na kwa wale ambao wanapenda labs za network security pia utaweka comment yako hapo chini kwa tutaona jinsi gani tunaweza tukaendeleza labs ama tutafanya labs mpya pia. Kwa hiyo usijali juu ya hilo. Nitapenda zaidi ukiweka comment yako, lakini nitafurahi zaidi ukisubscribe katika hii channel yetu. Nia ni kukuza teknolojia yetu ya TEHAMA kwa lugha yetu ya Kiswahili. Naomba nikuone katika video inayofuata. Hadi wakati mwingine, asante sana.